Vya wanyamapori kuwashambulia wakazi vinaendelea kugonga vichwa vya habari, huku kisa cha hivi punde kikiwa ni kutoka kaunti ya Isiolo ambapo wanandoa walinusurika baada ya kushambuliwa na simba. Huyu hapa mwanahabari wetu Fatma Bugu na uketu wa taarifa hiyo akielezea jinsi wawili hao ambao wanaendelea kuuguza majeraha makali hospitalini walivyoponea tundu la sindano katika tukio la kuogofya.
Safari ya kutema kuni msituni katika wadi ya Burati imewaacha Michael Apayo na Susan Chebet hoi hospitalini, maumivu makali yakichoma miili yao. Majeraha haya yakiwa ithibati tosha ya jinsi walivyopambana ili kujikwamua kutoka kwa makucha na meno ya simba aliyewashambulia.
Ilikuja ikaa imefukuza mwanamke juu ndio alikuwa nyuma. Mwanamke akanipita mbele yangu. Sasa mimi ikanirukia ndio ikaniangusha chini. Ikaanza kunikanyangia chini kwanza. Sasa ile ikanikanyangia chini ikaanza kuniweka majirani.
Yamkini kufa moyo haikuwa suluhu. Michael anasema alijitwika ujasiri akalazimika kusimama kiume na kukabiliana naye kwa panga.
Nilikuwa na panga, alafu panga ilikuwa kando. Ndio nikamwambia kuja nipatilishie panga. Sasa wakati amekuja akanipatilishia panga, ndio nikampiga panga, ndio akarukia mwanamke bibi yangu sasa. Akamuuma mguu yote mbili na alikuwa amekatalia kwa mguu kabisa.
Kunirukia mimi sasa, Mseke akaweza venye akaweza namna ya kuamka. Sasa venye ameamka akapea mrusi hii mguu ya mbele na hapa macho. Sasa akaanza kaanguka chini. Kuanguka chini ndio sasa nimepata nafasi ya kutoroka.
Hali sawia na hii imewashinikiza wakazi wa Tharaka Nithi kuvunja kimya chao na kukabiliana na wanyama wanaodhaniwa kuwa simba ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa kijiji hiki cha Thangatha kwa siku tatu mtawalia. Wakazi wanasema kuwa simba hao tayari wamewaua punda 4 na zaidi ya mbuzi 15.
Ilibeba punda moja mpaka ikaingia naye kwa msitu hapa karibu na kijiji chetu, na iko hapo inalala. Na sio hapa peke yake, hata mbali huko Kasauni ilikula punda mbili na mbuzi 15. Pia tena hapa ni mbili pia tena. Na hatujui sasa bili itakuwa namna gani.
Migogoro ya binadamu na wanyamapori imekuwepo kwa muda, wakazi wakinyoshia kidole cha lawama shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kwa kile wanachosema ni utepetevu uliowaletea hasara kubwa.
Kama serikali haisukui hiyo maneno ya simba, turuhusiwe kama sisi wakaaji wa huku tutue kwa kutumia vipanga na misale.
Wiki jana maafisa wa wanyamapori walipata mabaki yaliyoaminika kuwa ya binadamu karibu na chuo cha Multimedia ambapo inasemekana mwanafunzi alishambuliwa na fisi. Mwezi uliopita jamaa mmoja aliuawa na kuuliwa na simba barabara ya Kwale Kinango, kaunti ya Kwale.
Vijana wameumizwa, na hata kuna mwingine mahali papatikana mkono peke yake. Watu wanaangalia mkono unakaa ni wa nani, mwili mwingine upatikane umekulwa na fisi.
Kulingana na waziri wa utalii Alfred Mutua, visa hivi vinachangiwa na wingi wa wanyamapori, akisema kuwa fisi walianza kufurika wakati wa kiangazi mwaka jana walipokuwa wakila mizoga ya wanyama wengine waliokufa kutokana na ukame.
Walikula sana na wakazaana sana. Sasa idadi ya fisi walio nchini ya Kenya ni wengi zaidi ya kupindukia. Ndio unaona wengine wameanza kutoka kwa parks.
Walioshambuliwa na wanyamapori wanaomba msaada kutoka kwa serikali, kwani baadhi wameachwa na makovu na kushindwa kutekeleza kazi zao ipasavyo.
Vile imeniuma mkono hivi, sioni kama hii mkono inaweza rudi sawa. Hii mkono ndio watoto wangu walikuwa wanategemea, familia ya kwetu ilikuwa inategemea.
Mimi nimetuma askari wa KWS katika maeneo haya, tunawasaka hao fisi, tutaweza kuwarudisha, wengine wakilete kichwa tutaweza kuwamaliza.
Fatma Bugu, NTV.